Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, shukran sana kwa kuendelea kuwa na sisi na kutupa nguvu ya kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha kila ambako habari zinatufikia. Na muda huu hapa tuna habari kutoka mkoani Arusha ambako kule imenyesha mvua ambayo ni tofauti na ile ambayo wananchi ama wakazi wa Arusha wamekuwa wakizoea. Pengine mimi na wewe tumekuwa tukizoea kuona mvua kinyesha na maji kutiririka, lakini wakati huu imekuwa tofauti sana kule mkoani Arusha, kwani imenyesha mvua ya mawe. Ndiyo, mvua hiyo ya mawe ambayo imenyesha kwa takriban saa kadhaa imesababisha hali ya taharuki na sintofahamu kwa baadhi ya watu ambao waliweza kuishuhudia, hatua ambayo iliwafanya watu hao waweze kuokota hizo barafu, kuzishika huku kuendelea kushangaa. Yes, mmojawapo wa watu ambao walikuwa wakishangaa mvua hiyo ni Bwana Ali Kilasama ambaye yuko kule mkoani Arusha. Yeye mwenyewe bwana hakukubali kubaki nyuma, akaamua kuokota hizo barafu ambazo zilikuwa zikidondoka na kuendelea kuzishangaa. Kwa kuwa mtazamaji wa Habari Kwanza, unadhani nini hasa kinapelekea mvua ya mawe kunyesha kama ambavyo unaweza kutazama hapo kwenye video? Nini hasa huwa kinapelekea mvua ya mawe kunyesha ambayo barafu zinakuwa zikidondoka? Fanya kuweka comments zako hapo chini. Kama ni mtaalamu sana wa geography, mtaalamu wa jiolojia, natumai utakuwa unafahamu hapo sababu zinazopelekea mvua ya mawe kunyesha. Lakini tukumbushane, pengine ulishakushuhudia tena wapi mvua ya mawe ikinyesha, ukiachilia mbali hapo mkoani Arusha? Fanya kuweka comment yako hapo chini. Na pia kama bado haujasubscribe, nikusihi kufanya hivyo sasa hivi, kwa maana utakuwa kwenye nafasi ya kupata habari zetu za sasa hivi na nyingine kede wa kede ambazo zinakujia. Mimi ni Sabi Blessed na hii ni Habari Kwanza.